الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa katika neema hii ya adhima, neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifu kwamba ni mwezi wenye baraka, lakini pia ndani yake ndiyo imeshushwa Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu ni mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika matendo ambayo alikuwa akiyapendelea zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi ilikuwa ni kusoma sana Qur'an, lakini pia na sifa ya ukarimu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika ya Ramadhani imeshushwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inapaswa kwa Waislamu kukithirisha sana kuisoma Qur'an. Na Bwana Mtume anabainisha fadhila za mwenye kusoma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusema, atakayesoma herufi moja katika Qur'an basi atapata thawabu 10. Atakayesoma herufi moja tu katika Qur'an basi malipo yake atakuwa anapata thawabu 10. Kisha akasema, wala aqulu alif lam mim harfa, na wala sisemi kwamba alif lam mim ni herufi moja, la, alif harfun, lam harfun, wal mim harfun, bali ile alifu ni herufi inahesabika na lam ni herufi inahesabika na mim ni herufi inahesabika. Kwa maana mtu akisoma aya hii tu alif lam mim tayari ana thawabu 30. Ukisoma bismillahir rahmanir rahim, piga hesabu utapata thawabu ngapi? Kwa hizi ni bonus ambazo Allah ameziweka kwa waumini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ifike wakati huna sababu ya kuwa wewe hujasamehewa madhambi yako. Kwa siku ukisoma sura moja tu, basi ni mathawabu tele ambayo umeshajiwekea katika fungu lako. Lakini cha ajabu, Waislamu tunakuwa wavivu kusoma Qur'an. Kuna Waislamu pengine sasa hivi mtu karatasi moja ile katika msahafu bado hajasoma sura moja toka ingie mwezi mtukufu wa Ramadhani hajawahi kusoma, kisha inamalizika Ramadhani, unakuja kumlaumu nani? Ndugu yangu Muislamu, ndugu, hii ni fursa watu wakithirishe sana kusoma Qur'an usiku na mchana ili wapate kusamehewa madhambi yao. Lakini pia miongoni mwa matendo ambayo alikuwa anayapenda kuyafanya Bwana Mtume, kana akrama nnas. Inafahamika kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko wote, lakini inapofika Ramadhani au unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anazidisha ukarimu wake. Ibn Abbas anasema kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Na riwaya nyingine zinasema kwamba Bwana Mtume alikuwa akitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile upepo, yani hana hesabu, anachokipata anakitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua ubora wa sadaka na anajua ubora wa huu mwezi ambao uliopo. Tunasema kwamba ukitenda mema katika miezi ya kawaida na ukitenda mema katika mwezi wa Ramadhani, ujira wake unakuwa mara mbili. Kama katika miezi ya kawaida ulikuwa unapata thawabu 10, ukifanya wema basi katika Ramadhani unapata thawabu 20. Na vile vile upande wa makosa na madhambi, kama ulikuwa unaandikiwa dhambi 10 katika miezi ya kawaida, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaandikiwa mara mbili yake, kwa maana unaandikiwa mara 20. Kwa hiyo ni lazima tutahadhari hapa, na Waislamu wajitahidi sana katika ukarimu na kutoa sadaka zao ili kuwasaidia wale waliomo katika jamii zao, mayatima, wajane, mafukara na wanyonge wa aina zote. Ndugu yangu Muislamu, Usiwe tayari leo unapika futari mpaka unaenda kumwaga. Maana katika kipindi ambacho Waislamu tunafanya israfu ni kipindi cha Ramadhani. Hakuna kipindi ambacho Waislamu wanakithirisha israfu kama kipindi hichi cha Ramadhani. Yaani mtu anapika mafutari tele, yani ile roho ya funga tu, wakati ikifika usiku anakula kitu kidogo tu, baadaye vingine vyote vinaenda kutupwa katika jaa. Ukitembea katika majaa ya Waislamu siku hizi utakuta vyakula kila aina vinamwaga. Hivi ni kwamba katika miji yetu hakuna maskini? Nadhani katika miji yetu hakuna watu ambao wanakosa futari, au kama wanapata basi ni futari iliyoduni sana. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, kwa nini ukatupe chakula? Kwa nini usiangalie jirani yako yupi ana shida, ukamsaidia katika kile chakula ambacho wewe umeenda kukitupa, kile ambacho unakiona hakifai wewe kwako wewe, ujue kuna mwenzako kile anakitamani na bado hajakipata, na ukenda ukikitupa wakati yeye anatamani kitu kile, Allah atakuuliza siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mja, ewe mja wangu, jotun falam tut'imuni, mimi nilipigwa na njaa lakini hukunilisha. Mja atashangaa, anta tajuu wa anta almalik, hivi wewe Allah unahisi njaa wakati wewe ndo mfalme wa dunia? Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mja huyu kwamba alam ta'lam anna abdi fulani kana jai'an wa lam tut'imhu, hivi hukujua siku fulani kwamba kulikuwa na mja wangu alikuwa na njaa na wala hukumlisha? Kwa hiyo kuhisi njaa kwa Allah ni kule kuwa na njaa mja katika waja wake, halafu wewe una vyakula unaenda kuvitupa. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tufate mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa anakithirisha sana kusoma Qur'ani katika mwezi huu, lakini pia kana ajwada nnasi, alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somu zetu na atulipe ujira wetu kikamilifu.